Niko na mashabiki wa Young African ambao wako hapa Kigali, Rwanda kwa ajili ya kuwasubiria wanajeshi wao, nikimaanisha timu ya wananchi Young Africans Sports Club. Na nipo hapa na Akili, yupo na jopo lake hapa. Akili, vipi?
Poa, mambo safi kabisa.
Salama. Vipi tena?
Vibe.
Vibe.
Yeah.
Hapa Kigali vipi? Kwanza niambie, toka umefika maandalizi yakoje kwa ajili ya mechi dhidi ya Al Merrikh?
Bwana, katika kitu cha kushangaza, kumbe Yanga hapa ni nyumbani kwao. Yanga ni timu ambayo inapendwa sana na wenyeji wa hapa Rwanda, na watu wengi wakiisikia Yanga wanapata burudani, yani wanafurahi wenyewe. Kwa hiyo kila mtu anaisubiri mechi kwa hamu. Nimeshangaa sana kuona Max Nzengeli, kila mtu anamtaja, mimi nataka nimuone Max Nzengeli. Ngoja nikuoneshe before tujaenda mbali. Kuna mtu hapa alisema bwana, mimi nataka nimuone Max Nzengeli, huyu hapa.
Hersi Saidi, president wetu, naomba kabisa kesho ukija niletee jezi ya Yanga kabisa. Nimetia, ukipenda niletee Max Nzengeli, ndio mchezaji wangu.
Umesikia
Max Nzengeli anajulikana mpaka Rwanda.
bwana we? Kwa hiyo unapata ile furaha kwa sababu unajikuta sio mwenyeji, sio mgeni, unajikuta we ni mwenyeji. Kwa hiyo nimefarijika sana na nimekuwa niko free sana, yani katika harakati zangu zote wakiona Yanga Yanga Yanga. Kwa hiyo nakuwa na vibe kabisa kwamba Wanyarwanda watatuunga mkono na wako tayari, na wengi wamesema watashirikiana pamoja na sisi kwa sababu sote ni East Africa.
Mpaka sasa nasikia kuna joto joto la chini kwamba tiketi nini mtazuiliwa kuingia, wametaka watu 200. Ikoje hii?
Kwa Tanzania tulishazoea mambo kama haya, lazima yawepo, lakini hizo zote ni gonjera tu za waliokosa la kuongea, lakini ukweli ni kwamba tiketi hazitasumbuliwa wala hakuna shida. Mpaka sasa tiketi zinauzwa, ukiingia online chapu tu unapata tiketi yako unanunua. Eh bwana, hebu njoo waambie, huyu ndo mwenyeji wetu.
Njoo eleze.
Huyu bwana ni mdogo wake Kaze, Cedric Kaze.
Okay.
Rafiki yake rafiki yangu.
Ametoka Burundi, amesema anakuja Rwanda kwa ajili ya Yanga. Tuko naye hapa.
Mambo.
Fresh. Mimi naitwa Rodrick.
Unaitwa nani? Rodrick, umetokea wapi? Lakini pia tuambie kilichokuleta haswa hapa Rwanda ni kitu gani?
Mimi kwanza ni mwenyeji wa hapa Rwanda. Tuko washabiki wa Yanga. Kuanzia Kaze Cedric anaingia kwa ile timu. Na pia na mheshimiwa Hersi Said. Yaani timu ishakuwa tu kama hapa tu ya nyumbani. Hapa kuna washabiki wengi, mtaona washabiki wengi wamekuja hapa. Kwa walitokea Burundi, piko pia wa hapa wengi sana. Nafikiri kama Jumamosi tunahitaji ushindi juu timu ya Al Merrikh inafanya masiku kama baada ya wiki 3 hivyo mwezi yupo hapa. Nafikiri kwamba tunasubiria ushindi tu kwa kifupi.
Haiwatii hofu kuona kwamba Al Merrikh ameweka kambi hapa ya muda mrefu na kuna mechi za ligi tayari ameshachezea hapa na nyinyi mnakuja kwa mara ya kwanza kuchezea hapa?
Hapi sisi Yanga kwanza ni timu kubwa. Ukiangalia kwenye tumerudilia hapa Confederation Cup na pia na mheshimiwa Hersi Said. Yaani timu ishakuwa tu kama hapa tu ya nyumbani. Hapa kuna washabiki wengi, mtaona washabiki wengi wamekuja hapa. Kwa walitokea Burundi, piko pia wa hapa wengi sana. Nafikiri kama Jumamosi tunahitaji ushindi juu timu ya Al Merrikh inafanya masiku kama baada ya wiki 3 hivyo mwezi yupo hapa. Nafikiri kwamba tunasubiria ushindi tu kwa kifupi.
Haiwatii hofu kuona kwamba Al Merrikh ameweka kambi hapa ya muda mrefu na kuna mechi za ligi tayari ameshachezea hapa na nyinyi mnakuja kwa mara ya kwanza kuchezea hapa?
Hapi sisi Yanga kwanza ni timu kubwa. Ukiangalia kwenye tumerudilia hapa Confederation Cup ni timu kubwa, tunaisubiria kwa hamu kuwa tunajua kama Yanga hapa itatoka na ushindi. Kwa hali na mali inapaswa kupata ushindi.
5-5 zile umeziona za kule nyumbani Tanzania, labda ungetamani na wewe kushuhudia kwa macho hapa Rwanda?
Ya 5-5
Zile hujampa taarifa?
Goli 5-5 ambazo wanajua labda hajakuelewa lugha, umeelewa?
da.
Yaani Tanzania tuna football ambayo kila timu ikija tunaibamiza goli 5. Kila timu ikija goli 5. Kwa hiyo tumekuwa na 5-5. Mechi ngapi tumepiga goli 15?
Siwe yani kwa kifupi siwezi kusema kama inaweza funga goli 5 sijui juu mechi mara mingi zifananaki. Lakini mechi itakuwa nguvu kidogo, lakini nche najua ushindi upo kwa timu ya Yanga wananchi.
Yupi mchezaji ambaye ungetamani kumuona haswa?
Mimi natarajia kumuona huyu mtu wa Burkina Faso nani? Aziz Ki Stefan.
Aziz.
Ndio mtu wangu kabisa.
Ndio mtu wako.
Ndio mtu wangu kabisa.
Labda ungemwahidi kitu gani labda akija?
Mimi najua hapa pakipata tu free kick na yeye tu atatia wavuni tu kabisa.
Labda zawadi yote ambayo umemwandalia Azizi.
Baada ya machi akimaliza tu akiitia, mimi nitakuja kumwangalia hotelini.
Do.
La.
Kwa mambo ni hela ni nyingi mno.
Mambo kabisa atakuwa chari, ndio kabisa.
Vipi mikataba inasomaje? Maana Dar es Salaam kule wananchi imemaliza kwa mwendo wa 5G. Hapa Rwanda mmekujaje?
Unajua maandalizi ambayo unajiandaa nayo ndio yanayokupatia matokeo ndani ya pitch. Na naamini kabisa viongozi wetu wametuandalia ushindi mzuri, umeelewa? Lakini kwa sababu ni football, football haina mwenyewe, football huwezi kutabiri kwamba labda mimi nitakufunga goli ngapi, kwa sababu mpira unadunda. Tusubiri ambacho wachezaji wetu wametuandalia, kitakachopatikana ndo hicho hicho, lakini naamini tutaibuka washindi.
Haya, kuna mwanadada mrembo hapa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Ndio.
Wewe na wewe Mnyarwanda?
Mimi Mkongomani.
Mkongomani. Ndugu zake kina Mayele, kina Max Nzengeli. Eh? Ungetamani kumuona nani siku ya leo?
Mayele ashaondoka.
Mayele.
Haya bwana, mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Jezi umenunua lini?
Hii jezi nimenunua siku hiyo wakati wanazindua jezi. Ndio nimenunua siku hiyo.
Mkazi wa wapi na raia wapi?
Mimi ni mkazi wa Ngorongoro na raia wa Tanzania.
Naona ni kama Masai fulani.
Mimi Masai original, sio kwamba ni Masai fulani, mimi ni Masai.
Original.
Mimi ukipenda sana muite mwananchi kindakindaki ambaye anaipenda timu yake kwa damu.
Unaishi wapi?
Naishi Ngorongoro.
Ngorongoro. Umetoka Ngorongoro mpaka hapa?
Nimetoka Ngorongoro kwa ajili ya mechi. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Ngorongoro na ni mhamasishaji mkuu wa pale tawi la Yanga pale Ngorongoro.
Timu yako labda ungetamani ifanye nini huko Rwanda, kwa sababu kitu kikubwa ambacho
Mimi kikubwa ni 5G tu. Kinanitosha 5G tu. Ile ambayo nimeipendelea na naionaga kila siku. Ni 5G tu ndio inanitosheleza mimi.
Unaona 5G kwa hawa Al Merrikh wa Sudani hawa?
Hiyo sio shida. Hii Yanga sio ile anabi ambayo inabembeleza mpira. Hii ni unaambiwa piga ni kupige. Unaambiwa tunaipiga, tunaichenga, tunaiweka nyavuni.
Sira Gamondi.
Gamondi hii Bigel Gamondi ukimuita Zozua, ukimuita Skulu Makodobela ndo ukipenda sana muite Skulu Makodobela.
Haya, Skulu Haya, shukrani sana.
Waziri wa raha.
Mambo mzima?
Nashukuru.
Nani?
Othman Hassan.
Na umetokea Tanzania mpaka hapa kwa ajili ya mechi?
Mimi nipo huku kuwakaribisha wana Yanga wenzangu, nafanya kazi Kigali.
Okay.
Nimekuja kuwakaribisha kabisa.
Na wewe ni mwananchi?
Kindakindaki.
Ah?
Kindakindaki.
Wape salamu watu wote ambao wapo kwenye mabasi njiani, akiwemo pia afisa habari wa Young African.
Mimi nawapa salamu na waombea kwanza kwa Mungu afike salama. Kikubwa tunawaombea afike salama na tunahitaji ushindi.
Shukrani sana. Haya, mtazamaji, kutokea hapa Kigali International Airport, naomba nikwambie kwamba tunasubiri kikosi cha wananchi kifike hapa ili niweze kufanya mahojiano na rais wa Yanga, lakini pia wachezaji na kocha Gamondi Miguel.
Asante sana.
Naitwa Irene Kilango na mimi nimepata kuwasikia kina Akili na mashabiki wengine ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuwapokea wanajeshi wao. Je, mchezo huu utakuwaje? Tusubiri dakika 90 Jumamosi hii katika dimba la Pele. Naitwa Irene Kilango, kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.